Tunataka women rep akuwe mtoto kuanzia 22 years mpaka 25. Hiyo pesa ya affirmative action Ruto aisimamishe, watoto wote wasichana Kenya mzima wao wanapewa 3,000. Watoto wasichana kuanzia 18 years mpaka 25 years wao wanapewa 3,000. Hiyo pesa wapewe, waweze kujipanga na vitu kama sanitary towel, aweze kujipanga. Unajua watoto wasichana wako na hormones zao ziko tofauti na watoto. Issue of human trafficking ni kitu iko.
Sex trade.
It is under human trafficking. Human trafficking ni kuchukua mtu na ukamdanganya kwamba anaenda kukutafutia pahali kazi na kumbe lengo sio hilo. It used to happen, hata kuna watu walikuwa wanatoa wasichana kule India na inafanyika. So those situation ndio vitu ambayo tunaongelea hapa, kwamba at least Ruto aangalie watoto wasichana. Watoto wasichana sasa unajua tuko dunia ambayo si ya kitambo. Dunia ya kisasa iko na mambo mingi na mtoto msichana ako na pressure mingi pia pressure na unajua mtoto mvulana wa kiume anaweza jipanga, anaweza stahimili pia pressure, lakini msichana ni ngumu, and that's why unakuta wasichana anaweka hii makucha ya plastic. Sheti anaweka ati because yeye ni priority yake, anaweka because ni pia pressure. So kwa hivyo hizo vitu Ruto aweze kuangalia. Watoto wasichana wanaenda na fashion, labda kuna kitu fulani kimetoka kiko kwa fashion, anataka yeye pia ang'ang'ane nao, na hapo ndio najikuta anatumika vibaya, ndio tunakuwa na maishu mingi sana. So kwa hivyo ningeomba Ruto, kuna pesa mingi inatoka ng'ambo ya kuangalia watoto wasichana. Nani anakula hiyo pesa? Eh? Hii mambo hii nini maendeleo ya wanawake wanapata pesa mingi ng'ambo, hiyo pesa inaenda wapi? Ni masangwenya tu wa mama tu wanakula pale, waangalie watoto wasichana. So kwa hivyo hiyo pesa tunaona, tunataka tuone kweli inafanya kitu kwa ground. Hawa watoto wetu tuna Kenya iko na wasichana warembo wazuri sana by the way, if you don't know. Kenya is the hub of nini beautiful ladies, beautiful girls. So kwa hivyo tunaona kwamba hapa kuna wasichana warembo lakini wanatumika vibaya.
We are talking about 13 years, watoto wadogo wenye wako na miaka 13 wenye wanafanya sex trade.
Let me tell you one thing before you finish up. Mtoto msichana ubalehe, puberty yake inaanzianga 9 years akipaka 13. Huyo ni mtu anajua chenye anafanya, but because tunahitaji kwamba akuje kujamulia vitu saa zile amejiriwaza vizuri, ndiye kasukuma paka 18 years. Lakini puberty stage ya mtoto msichana ni 13 years. Yaani ni mtu at least ashajijua, ashajua kwamba anaenda kwa hedhi, ameshaona vitu tofauti tofauti kuliko mtoto mvulana. Unaona? So yani mtoto wa kiume. So kwa hivyo wale watoto hata kama wanatumika wale watu ambao wanatumia they take advantage kwamba washa kuja kwa hiyo puberty stage.
Who do you think you should be blamed over the same?
Me I just blame Ruto, hii wacha ni kublame. We ni mtu wangu lakini wacha ni kublame. Umeacha watoto wetu wasichana Ruto. Wacha kung'ang'ana na wakora. Shughulika swala la watoto wasichana, na mimi mwenyewe nitaandika nini memoranda nipelekee Speaker of National Assembly as long as the constitution inanikubali. Mimi kama mwananchi ambao niko nje ya parliament naweza andika memorandum nikapeleka pale, watu waisaini watu kama 100, alafu nisukume pale kwa mswada.
Na ndugu yangu, kwa hilo swali, tukiangalia Kenya kuna 47 women rep, alafu kuna some MPs wa kike, kuna governors wa kike, kuna senators wa kike. Unadhani ni kwa nini hawaongelei hiyo swala?
Hawa watu wanawake ambao tumetuma pale kwa nini ni usangonyo ameenda kufanya women rep wote Kenya mzima, and that's why ninaomba general election yenye inakuja, watoto wasichana ambao wako the age between 18 to 25 wa make sure wanapeleka mtu anafall kwa hiyo category. Hatutaki mtu mwenye ameshatumika na dunia mpaka ana hesabu yoyote ndio anasukumwa pale kwa National Assembly. Tunataka women rep akuwe mtoto kuanzia 22 years mpaka 25 so that hiyo affirmative action na hiyo affirmative fund yenye natoanga, do you know that women rep wanapewanga pesa kupatiana nini vikundi za wakina mama 100,000 ambao si pesa ya kurudisha, yani startup, na hiyo pesa watu wanaipigia vipindi ndani like the women rep of the other side of nini, sitaki kutaja because haitakuwa mzuri. Kuna women rep nimesikia anaosha pesa, hiyo pesa anapatiana kwa hizo vikundi, alafu anawaambia mnitumie kickback ya 50,000. What is that? Alafu hizo pesa in fact haziendi kwa hao watoto wasichana. Kwa hivyo hao watoto wasichana In the meantime, hiyo pesa ya affirmative action Ruto aisimamishe. Watoto wote wasichana Kenya mzima wao wanapewa 3,000. Watoto wasichana kuanzia 18 years mpaka 25 years wao wanapewa 3,000. Hiyo pesa wapewe waweze kujipanga na vitu kama sanitary towel, aweze kujipanga. Unajua watoto wasichana wako na hormones zao ziko tofauti na watoto wavulana. Saa zile ako kwa condition yake, anaweza tamani kukula kitu kama chips ama kuku, ama atamani kukula kitu mzuri, labda moods haiko kwa ile chakula imepikwa kwa nyumba. Hiyo inampatia priority kukula ile kitu yenye anataka. Isitoke hapo. Akitoka kwa hedhi, watoto wasichana hupitia mambo mengi. Kuna vitu kama inaitwanga wanaumwa tumbo, kuna maumivu anasikia, hata hana pesa ya kununua Panadol. Utasikia sasa mkora jambazi ina take advantage yao mtoto kwenda kulala na yeye. Unasikia, alafu anampatia mimba, inaleta vitu kama single mother, mtoto hakutarajia. So kwa hivyo ndio vitu ambao tunataka tupange hii society. Ruto, hii ni kuhakikishia, tafadhali, hiyo lazima tutakosana. Shughulikia swala la watoto wasichana. Yes.
Shukrani.